Ameanza kunipigia sasa hivi.
Mbona kama hataki kupokea simu? Hey, halo? Amina. Najua hunikumbuki vizuri, lakini samahani kama nitakuwa nimekukwaza. Lakini pia nashukuru sana kwa kuwa amepokea wito wangu.
He, kwani tunaongea na nani jamani?
Ah, kumbe ni kweli hunikumbuki. Unaongea na Selemani, ex wako. Yaani kiufupi nimekumisi Amina. Maana tangu tulivyoachana mpaka sasa bado unanijia ndotoni. Ndiyo maana nimeona leo nikupigie simu. Vipi lakini kwanza unaendeleaje?
Mwenzio naendelea vizuri, japo nimekuwa mpweke, sina mtu wa kuniliwaza.
Kiukweli naelewa maumivu unayoyapitia. Maana ulinikabidhi moyo wako nikaugawa vipande. Ila sio kwamba mi mwenyewe nilipenda. Sema tu wazazi walinilazimisha kuoa mwanamke ambaye simtaki, na mpaka sasa bado ananipa pressure. Je, tunaweza tukaonana, tukaongea?
Inawezekana, hilo halina pingamizi, maana mi mwenyewe bado natamani kuonana na wewe, ijapokuwa uliniacha ukamwoa mwanamke mwingine, ila mpaka sasa bado hujatoka moyoni mwangu, bado nakupenda.
Wow, kumbe bado unanipenda. Sasa nataka unisaidie kitu. Wameniozesha mwanamke ambaye simtaki na wala simpendi, na isitoshe ni mwanamke ambaye hataki kujishughulisha na kitu chochote ndani. Bado analazimisha nitafute dada wa kazi wakati bado hatujaanza kupata watoto. Sasa nataka uje nyumbani wewe uwe kama dada wa kazi, ili mradi tutafute mbinu za kumtimua yeye ili nikuoe wewe.
Sawa. Kwa hiyo tunaenda lini nyumbani kwako?
Usijali, wewe cha kufanya nitumie location. Nikitoka kazini nitakupitia hapo ulipo ili tuondoke wote.